Hii ni ajali ya moto.
Takribani watu 11 wameuawa baada ya lori la mafuta kulipuka.
Lakini pia kuna jambo lingine ambalo Mungu alinionyesha na nitaisema kama nilivyoiona. Hii ni ajali ya moto. Siku sio nyingi mtaisikia. Yes, hii ni ajali ya moto. Siku sio nyingi mtaisikia. Hivyo Roho wa Mungu aliniambia tuombe, kwa sababu maombi yetu ndio atakaopunguza madhara. Maombi yetu ndio atakaopunguza madhara. Hatupo kuhitaji watu wateketee. Hatuko tayari kuona watu wanaangamia. Hatuko tayari kuona watu wakipotea. Hatuko tayari kupoteza watu. Hivyo inatupasa tuombe. So maombi yetu kama Wakristo yatapunguza madhara katika jina la Yesu.
Takribani watu 11 wameuawa baada ya lori la mafuta kulipuka karibu na barabara kuu nchini Uganda. Polisi walisema watoto wawili walikuwa miongoni mwa waliofariki. Lori lilipinduka baada ya ajali na baadaye kulipuka katika mji nje kidogo ya Kampala, mji mkuu. Msemaji wa polisi Patrick Onyango alisema watu waliteketea kiasi cha kutotambulika.
Hatupo kuhitaji watu wateketee.
Watu waliteketea kiasi cha kutotambulika.
Hatupo kuhitaji watu wateketee. So maombi yetu kama Wakristo yatapunguza madhara.
Amesema wingu la moshi mweusi lilipanda kutoka eneo la tukio. Video iliyoshirikiwa mitandaoni na mtazamaji ilionekana kuonyesha watu wakichota mafuta kutoka kwa lori kabla ya mlipuko huo.
The scene of a deadly accident. Late Tuesday, the bodies of victims of a fuel truck explosion near Uganda's capital Kampala were retrieved as investigators collected evidence at the scene in Kigogwa town. At least 11 died after the truck overturned and exploded. The district police commander provided more details.
It was a single accident involving a fuel tanker which was moving on this Bombo Road. We have not yet ascertained whether the problem was with the vehicle or the driver.